Waziri wa Madini Anthony Mavunde wakati akizindua mnada wa madini katika mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara amewahakikishia wauzaji wa madini kuwa serikali haitachukua madini yao yatakayobaki baada ya kumaliza mnada wa madini na kwamba madini yaliyokuwa yamebaki Benki Kuu yamekwisha kutolewa.
Jambo la kwanza niko hapa kuwathibitishia hakuna madini ya mtu baada ya mnada wa leo ambao yatachukuliwa na serikali. Kama kuna madini yatabaki kwenye mnada hayatachukuliwa na serikali. Kumekuwepo na hisia na dhana kwamba kwa sababu katika mnada wa mwisho wa mwaka 2017 kuna madini yalibaki kwenye mnada na wahusika hawakurejeshewa mpaka leo. Nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba katika biashara hii inayofanyika hapa pia tuwajengee confidence ya kwamba mtafanya biashara katika uhuru na hakuna namna yoyote ambayo serikali itaingilia kuja kuchukua madini yenu.
Mavunde akizungumza na wafanyabiashara wa madini ameongeza kuwa kutokana na mnada wa mwisho uliofanyika mwaka 2017 na madini hayo kuchukuliwa, ametangaza kuwa wale ambao madini yao yalibaki Benki Kuu yamekwisha kutolewa na wahusika watarudishiwa ili waendelee kufanya biashara.
Maana hii ndio imekuwa dhana potofu ambayo watu wengi wamekuwa nayo na wamepata wasiwasi. Na wale ambao madini yao yalibaki Benki Kuu, wale madini yao ambao yalibaki Benki Kuu, madini hayo tumeshayatoa na tutawakabidhi rasmi, yatarudi katika mikono yao na wataendelea tena biashara ya madini kama ilivyo biashara zingine zozote. Kwa nataka niwaondoe hofu ndugu zangu, muwe na amani kabisa ya kwamba hilo halitatokea. La pili, nimesikia hoja ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na hoja ya Mheshimiwa Mbunge juu ya minada hii kuwekwa kuchanganywa pamoja dealers na brokers. Ndugu zangu, serikali hii ni sikivu. Tunahitaji kumuona kila mmoja ananufaika na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Niko hapa kuwathibitishia ya kwamba ile minada iliyokuwepo ya kuwahusisha wafanyabiashara wadogo itaendelea kuwepo na watapata fursa yao ya kuendelea kufanya biashara kama ilivyokuwa wakati mwingine wowote. Na kabla ya mwisho wa mwezi huu utakuwepo mnada wenu pia kulithibitisha hayo ambayo nayasema hapa. La mwisho, nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Umekuwa mara zote mtetezi na msimamizi mzuri wa rasilimali, lakini vile vile umekuwa ukiwasemea sana watu wa Mirerani na hasa jimbo la Simanjiro, na mimi nakupongeza sana kwa hilo. Ziko hoja ambazo umezileta, na hoja ya kwanza ni hoja ya ukaguzi ambao umeizungumza kwa hatua ambazo zinaendelea, kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili jambo liliposemwa na mbunge limepokelewa huku kwa nguvu kubwa sana. Naomba ulisimamie, ulifuatilie na ili tuweze kubaini changamoto iliyopo, na kwa nafasi yako tafadhali shughulikia jambo hili na ulitatue, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. La pili la zahanati, ni kushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umesema vizuri kabisa hatua ambazo zipo ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kama nilivyoahidi wakati uliopita, tutahakikisha hili jambo hili linafanikiwa, na mimi mkuu wa mkoa pamoja na mheshimiwa mbunge tumekuwa tukifanya mazungumzo ya mara kwa mara na wenzetu wa TAMISEMI, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali itajenga zahanati hiyo ndani ya ukuta wetu wa Mirerani. La mwisho la barabara, nilipokuja wakati uliopita nilitoa ahadi hiyo na tumezungumza na wenzetu wa TARURA.
Kama ilivyo ada, ndugu zangu, moja kati ya maeneo ambayo tunapa kipaumbele hivi sasa ni kurekebisha miundombinu katika maeneo ambayo yanafanya uzalishaji mkubwa, hasa ikiwemo eneo hili la Mirerani. Kama serikali tumechukua kwa uzito mkubwa na tumeendelea na mahusiano zetu wa TARURA. Nataka niwahakikishie tena tutalisimamia ili barabara zetu zipitike kwa urahisi na biashara iwe rahisi ndani ya ukuta huu wa Mirerani. Hayo ndio ambayo nilitaka niyaseme.